Wacha niseme hivi. Ben Methu, senator huyu wa nini, I think is hajafikisha even 36 years. I think he's 35. He is young by my last born. Hiyo kujua sana na hiyo masomo pia bila wisdom is also a problem. Hiyo kisungu ya kutoka na mapua haiwezi kuongoza nchi. We can see the damage anafanya kila pahali anaenda. Alikuja hapa akasema ati Uhuru aende akiumaga. Ruto aende akiumaga. Your age you cannot abuse according to the culture. Huwezi tukana mtu iko miaka yako mbele. That is the culture how it is. Sasa haka kanazungumza tu kaka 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 mingi, anaona kuweka ndevu ni kama style, ni kama yeye amesoma kuliko watu wale wengine. Elimu ambaye haina wisdom, it is also dangerous. Elimu ambaye haina wisdom is also dangerous. Let me ask you, kama Methu anasema namna hiyo, Moi aliongoza akiwa na miaka ngapi? 24 years, standard 8. But he had wisdom. Alikuwa anafanya kazi na watu wote, lakini si matusi. Matusi haitasaidia wewe. You are champion, masomo yako ni ya matusi, hakuna kitu ingine. Hiyo masomo yako ni ya matusi, and we don't want that. Methu, you are young. Na kuna mambo ingine nilikwambia, sitaki kusema hapa kwa media. Kuna mambo nilitumwa na watu ya nini ya Nyandarua, ukome hiyo mambo, na nikakwambia na ukaitika ni kweli, kwa sababu wazazi walikuwa nalia sana huko, kwa sababu hiyo masomo na watoto iko shida, na nikatumwa na nikakwambia Methu, na unajua namna hiyo. So let's not shout, let's not abuse each other. Hata ningeomba hata Gachagua, please push your agenda, lakini tuache matusi na wachana na Kasongo, do your own things. We have other things, many things we can do. Kasongo hapo wewe ulisema ukiwa Amerika atatolewa, hamtaki kupindua serikali, atatolewa 2027. Si basi wewe ufanye kampeni yako kwa njia mzuri na kwa heshima, na uache kutigawa watu ya Central, watu ya Rift Valley. Ninataka kusema utajiri wa Central is a drop on the sea kwa utajiri ya Mkikuyu. Pahali yote utajiri yake iko. Ukisema watu wasikule hoteli ya rais huko, ati kuna hoteli na nini na ingine ni kupandika tu, hatujui. Na watu naye wanarukia hiyo maneno. Watu hapa nao wakisema hoteli yetu inaanza Naivasha inaenda mpaka Eldoret, Kericho, Nandi, Turkana, Mombasa, naye ikiambiwa watu wale wako huko waseme naye watu wengine wasikule hoteli ya Wakikuyu, tutakuwa wapi? Those are reckless statement. Na ndio nasema tubebage chupa ya maji, ukisikia imekuzidi maneno, kunywa maji ili hiyo mambo ifungane isitolee. Hata wale wako wakichukua hii serikali, what will happen? It's still the same problem. Hawatatoka mbinguni na pesa na finance na nini, it will still be a problem. And Gen Z, they are not ready to wait. Na watu waache kujificha kwa Gen Zs. Hii mambo ya looting tulionyeshwa, mambo ya Murkomen alionyeshana. It is bad. Tumechoma koti, hiyo sasa makoti, wale watu walikuwa wanakimbia kwa justice in that court. Their files are burned. Sasa police station imechomwa, uliripoti. Kama ulikuwa na kesi ya kunyang'anywa shamba, kama ulikuwa na mtu aliua bibi yako ama familia yako, hii kesi itafanyiwa wapi? There's no record. You are punishing the same people mnasema mnataka wasapoti nyinyi. You are also punishing them. Kwa sababu sasa wana shida. Kama koti yenyewe kesi inakaa miaka 5, miaka 10 kama haijakuwa na judgment, ku construct document ama file itakuwa kizungumkuti na itakuwa ni shida sana. So it will not help us. Let's be humble, all of us, and let's preach peace. Kama hakuna peace, hata tukichukua wewe utachukua serikali itakuwaje? We need peace. Hii mambo nasema hapa utaikuta wewe wakati uko hapo, you get those problem. Na problem yetu kubwa ilianza mbali sana, sio hapa peke yake. So ningeomba tuwe na amani na tuweze kuweka nchi kwa utulivu. Kama vile nimesema, nimeona wabunge wetu hapo wameshikana na governor na nini, hiyo mambo tunaongoza inaenda kwa peace, na nilisema pahali fulani kama ninaanza mambo ya hii peace, kwanza tuanze hapa Nakuru, watu waungane. Naona governor amekubali, wameshikana na wajumbe hawa. Sasa na nyinyi na raia, don't incite. Unajua mtu wa kuchagua na ule utachagua, sio ngoja 2027, lakini tuweke nini? Tuweke peace. Thank you so much. God bless you.